32 wanaodaiwa katika vuguvugu la makundi yenye silaha la P5. Na vijana wanaotuhumiwa kuwabaka wauguzi wawili na kuiba vifaa vya hospitali moja huko mjini Kinshasa wahukumiwa miaka 20 jela.
Waone namna gani wanaweza pitisha loi moya ya kusaidia ya kwamba bakikubana tu mukitendo sawa vile ubakaji ya wanamke, wa mama, watoto, toshe sanction moya nguvu.
Na kwanza ni habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Mubali. Rais Donald Trump wa Marekani amesema huenda chanjo ya virusi vya korona ikawa tayari kutolewa nchini humo katika wiki chache zijazo, kauli inayokwenda kinyume na maoni ya mmoja wa maafisa wake wakuu wa afya. Trump amedai kuwa mkuu wa vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Robert Redfield alifanya makosa au alichanganyikiwa wakati alipoliambia bunge kwamba chanjo inaweza kutolewa katikati ya mwaka ujao.
We're on track to deliver and distribute the vaccine in a very, very safe and effective manner.
Tupo tayari kusambaza chanjo kwa njia iliyo salama kabisa. Tunafikiria kuanza mwezi ujao.
We think we can start sometime in October.
Ikitangazwa tu rasmi, tutajiandaa kuanza kati ya mwezi Oktoba.
So as soon as it is announced, we'll be able to start. That'll be from mid-October on.
Awali mgombea urais wa chama cha Democrats Joe Biden alimshutumu Trump kwa kugeuza suala hilo ili kujinufaisha katika uchaguzi mkuu ujao. Waziri Mkuu wa Libya Fayez al-Sarraj, kiongozi wa serikali inayotambuliwa kimataifa mjini Tripoli, ametangaza nia yake ya kujiuzulu mwishoni mwa mwezi Oktoba. Akizungumza katika hotuba iliyotangazwa moja kwa moja kupitia televisheni ya kitaifa, Fayez al-Sarraj amesema anataka kukabidhi madaraka kwa bodi mpya itakayochaguliwa katika mazungumzo yaliyopangwa kati ya makundi ya hasimu nchini humo yatakayofanyika mjini Geneva mwezi ujao.
للجميع رغبتي الصادقة فعلا في تسليم
Ninatangaza nia yangu ya kukabidhi majukumu yangu kabla ya mwisho wa mwezi wa Oktoba kwa matumaini kwamba kamati ya mazungumzo itakamilisha kazi yake na kuchagua baraza jipya na waziri mkuu ili kukabidhi majukumu.
يتم تسليم المهام ليه وندعو لهم بالتوفيق إن شاء الله.
Al-Sarraj amekuwa chini ya shinikizo kutoka kwa makundi kadhaa ndani ya serikali ya Libya na kutoka kwa maandamano ya hivi karibuni dhidi ya hali mbaya ya maisha na ufisadi. Rais wa Afrika Kusini ametangaza kupunguza zaidi masharti yaliyowekwa nchini humo ya kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Rais Cyril Ramaphosa amesema nchi yake imepitia kipindi kigumu katika janga hilo na kwa sasa hali imeimarika na watafungua mipaka kwa watalii wa kimataifa iwapo wataonyesha hati ya vipimo waliofanyiwa ndani ya siku 3 kabla ya kusafiri ili kuonyesha kuwa hawajaambukizwa virusi vya korona. Mexico imesema imeomba serikali ya Marekani kuthibitisha au kueleza ripoti za ukiukwaji wa haki za kibinadamu dhidi ya wanawake katika vituo viwili vya wafungwa. Wizara ya mambo ya nje ya nchi hiyo imesema inachunguza madai yaliyotolewa kwamba wanawake wa Kihispania wamekuwa wakitolewa kizazi bila idhini yao katika kituo kimoja katika jimbo la Georgia, Marekani. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania tunasikika kupitia Radio Kwizera na Radio 5. Nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo tusikilize kupitia Muungano FM na nchini Uganda Nile FM, wakati nchini Kenya ni Mwanedu FM. Mimi ni Leonard Mubali. Tuanze kuangazia yale tulionayo, ambapo tunaanzia huko nchini Marekani. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Marekani imesema kwamba kimbunga Sally kimewaacha zaidi ya nusu raia wa Marekani bila nishati ya umeme baada ya kufanya uharibifu katika sehemu kubwa ya taifa hilo. Rais Donald Trump amesema imesababisha kiwango kikubwa cha mvua katika baadhi ya sehemu na kufanya jitihada za uokoaji kuwa ngumu. Licha ya upepo kuanza kupoteza nguvu baada ya kimbunga hicho kutulia, mamlaka ya hali ya hewa inasema kwamba bado kuna uwezekano wa uharibifu zaidi kufanyika. Taarifa zaidi na Peter Mfalila.
Mamlaka hiyo imesema kwamba kimbunga Sally kimefanya uharibifu mkubwa hususan katika majimbo ya Alabama, Florida na Mississippi. Madaraja, nyumba na miti vimeangushwa katika maeneo mengi huku magari yakisombwa na maji yaliyojaa kila pahala. Mamlaka ya hali ya hewa inasema kimbunga hiki kimeleta mvua ya miezi 4 ndani ya saa chache. Rais wa Marekani Donald Trump amesema mvua iliyoshuhudiwa ni kubwa na yenye kuleta uharibifu.
Has caused 35 inches of
Imesababisha kuwepo kwa nchi 35 za mvua katika baadhi ya sehemu.
on the ground assisting response to the effort.
Ni kiasi kikubwa.
Alabama's engaged up in every place that we are working with the state governments, really in great shape.
Tuna mamia ya waokoaji ambao wanatoka serikali kuu watakaofika sehemu hizo kusaidia kurejesha mambo katika hali yake ya kawaida.
We are working very hard on that.
Tunafanya kila namna kufanikisha hilo. Kwa hivyo namshukuru kila mmoja.
So I want to thank everybody. I want to thank everybody for working so hard in Florida.
Magavana wote wameungana na kuzungumza. Kwa kweli wana nia ya kupambana na kukabiliana na vimbunga.
They know how to handle it. The governors have all spoken to and sense of working on hurricanes. They've gotten very good at it.
Tayari hali ya hatari imetangazwa kwenye majimbo ya Alabama, Florida na Mississippi, huku serikali kuu ikituma jeshi kuongeza nguvu ya uokoaji katika sehemu hiyo. Bado hakuna idadi iliyotolewa juu ya vifo, lakini inakadiriwa kuwa miongoni mwa maafa yaliyojitokeza ni vifo. Sehemu kubwa ya pwani ya Marekani imeachwa katika giza huku miundombinu ikiharibiwa vibaya. Kasi ya kimbunga hiki inatajwa kuongezeka zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, huku wakosoaji wa Trump wakisema juhudi zaidi zinahitajika kufanywa na utawala wake ili kukabiliana na mabadiliko hayo.
Ni taarifa yake Peter Mfalila. Polisi mjini Hoima magharibi mwa Uganda inaendelea kuwashikilia wanahabari wawili kwa tuhuma za kupanga maandamano na kupinga kufyekwa kwa msitu wa asili wa Bugoma kwa ajili ya kupanda miwa ya kiwanda kipya cha sukari eneo hilo. Wanahabari hao pamoja na wenzao wengine walipatikana wakipiga picha kwenye kituo kikuu cha polisi. Walidaiwa kuungana na wanaharakati wa mazingira kuendesha maandamano hayo, huku mamlaka ya misitu ikisisitiza kuwa haijatoa idhini kwa msitu huo kuharibiwa. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Waandishi habari wawili wanaofuatilia habari za mazingira nchini Uganda walikamatwa kwa tuhuma ya kupanga kufanya maandamano kupinga kuuzwa kwa msitu wa Bungoma bila ruhusa ya mkuu wa jeshi la polisi. Msemaji wa jeshi la polisi mkoa wa Ziwa Albert Julius Arani Akiza amefahamisha kuwa waandishi hao walifika mjini Hoima siku ya Jumanne jioni wakipanga kufanya maandamano siku ya Jumatano bila idhini ya polisi.
Wanaharakati tuliokamata siku ya Jumatano kwa kutaka kuvunja sheria waliandika maombi ya kufanya maandamano kwa mkuu wa jeshi la polisi IGP kwamba wanakwenda kufanya maandamano ya kupinga kuuzwa kwa msitu wa Bungoma, na IGP hakuwajibu kufanya maandamano. Hivyo tumewashikilia kuhakikisha maandamano hayo hayafanyiki leo.
Waandishi hao wawili wapo chini ya kitengo cha maji na mazingira, yani Water and Environment Media Network mjini Kampala. Mmoja wa wanaharakati wanaopinga kuuzwa kwa msitu wa Bungoma anaelezea.
Wanaharakati wenzetu wamekamatwa tangu siku ya Jumatano na kwa mujibu wa maelezo yao hawajafunguliwa mashtaka yoyote. Ni kwamba mipango yote inayoendelea katika msitu wa Bugoma inatakiwa kusimamishwa. Pia shirika la NEMA nalo lisimamishe idhinisho la kuuzwa kwa msitu kwa kampuni hiyo ya sukari. Shughuli zote za uvunjwaji wa sheria zinazoendelea katika msitu huo wa Bugoma zisitishwe.
Nimezungumza na mkazi wa Hoima John Kibengo ambaye pia ni mwandishi wa habari wa kujitegemea akielezea kuhusu msitu huo wa Bungoma.
Na ilikuwa ifanyike leo kuanzia saa 3 asubuhi hapa katika mji wa Hoima, na kisha watu hao waandamane kwa amani kwenda hadi kwenye msitu huo wa Bugoma. Huo uliuzwa kwa kampuni ya sukari ya Hoima Sugar Limited, ukiuzwa na ufalme wa Bunyoro Kitara kwenye ardhi ambayo baadaye iligeuka kuzozaniwa kati ya ufalme huo wa Bunyoro Kitara na mamlaka misitu ya taifa NFA.
Vyama vya waandishi habari nchini Uganda wameomba jeshi la polisi kuwaachia waandishi habari waliokamatwa, aidha kuwafikisha mahakamani wafunguliwe mashtaka badala ya kuwazuia bila mashtaka yoyote.
Shukran Isaac Mumena. Nchini Rwanda, mahakama kuu ya kijeshi inaendelea kusikiliza kesi dhidi ya watu 32 wanaodaiwa kuwa katika vuguvugu la makundi yenye silaha la P5 linaloendesha harakati zake mashariki mwa DRC. Wanashitakiwa kwa ugaidi na kuunda kundi lenye silaha kwa lengo la kuangusha utawala wa Rwanda. Baadhi wanakiri kuhusika, huku wengine wakisema walipelekwa kwa nguvu nchini Kongo kujiunga na makundi hayo. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametutumia taarifa ifuatayo.
Washtakiwa wengi wameshatoa ushahidi wao mbele ya korti kuu ya kijeshi kuhusu uhalifu wa kuunda kundi lenye silaha. Meja mstaafu wa jeshi la Rwanda Habibu Mudathiru, anayechukuliwa kuwa kinara wa washukiwa, anakiri kuwa alikuwa mashariki mwa Kongo katika kundi la Rwanda National Congress linaloongozwa na mkuu wa zamani wa majeshi ya Rwanda Jenerali Kayumba Nyamwasa na linalojumuika katika vuguvugu la makundi yenye silaha la P5 mashariki mwa Kongo. Wanaonekana kuwa vijana wenye umri kati ya miaka 18 na 25. Baadhi wameiambia mahakama kuwa hawakuwa na kazi nchini Rwanda, wengine wakiwa vibarua, na kwamba walichukuliwa kwenda Kongo wakiahidiwa kupewa kazi za kuchimba madini na kupata malipo mazuri. Wanasema kuelekea Kongo walipitishwa nchini Burundi. Wamesema kwamba walipokuwa msituni walipata mafunzo ya kijeshi kutoka kwa baadhi ya waliokuwa askari wa jeshi la Rwanda, wakiwaambia kwamba walitoroka Rwanda kwa kuwa hakuna demokrasia na uhuru, ndio maana lengo lao ni kuipiga vita Rwanda. Hoja ya washukiwa na mawakili wao imekuwa kwamba kujiunga na makundi ya silaha mashariki mwa Kongo hawakuhisi kwamba ni kosa kwa sababu haikuwa nia yao. Kinara wa washukiwa Meja Habibu Mudathiru mahakamani anatembea kwa kutumia gongo na akionekana kuwa na jeraha kubwa kwenye mguu. Yeye na wenzake walikamatwa katika mapigano mashariki mwa Kongo mwaka uliopita na kukabidhiwa Rwanda. Kesi hii bado inaendelea.
Ni Yves Bucyana, na nikiangalia ukurasa wetu wa Facebook, Hamisi Shabani Churichuri kutoka Arusha unasema pole sana ndugu na jamaa pamoja na marafiki waliokumbwa na kimbunga Sally huko Marekani. Nikiangalia hapa tayari viwanjani, oh yes.
Oh yes. Asante sana Leonard Mubali.
Oh yes.
Habari za asubuhi msikilizaji. Tuanze na soka ambapo michezo mbalimbali ya kombe la Carabao imeendelea kupigwa usiku wa kuamkia leo huko England, ambapo matokeo kwa michezo kwa ufupi kabisa, West Brom ikailamba Harrogate 3-0, Ipswich Town 0, Fulham 1, Leeds 1, Hull City 1, Everton 3, Salford 0. Matokeo mengine tembelea ukurasa wetu wa BBC Swahili.com. Kwingineko, mshambuliaji wa Real de Madrid Gareth Bale yupo katika hatua za mwisho kurejea katika klabu yake ya zamani Tottenham Hotspur, ikiwa ni miaka 7 tokea alipoondoka. Bale mwenye miaka 31 aliondoka Spurs kwa kitita cha paundi milioni 85 mwaka 2013, huku wakati fulani akiibuka kuwa tegemeo katika kikosi cha kwanza cha Los Vikingos. Wakati wakala Bale aitwaye Jonathan Barnett amesema kwa sasa mazungumzo juu ya matakwa ya binafsi yanaendelea na huenda wakati wote Bale akatangaza kuwa mchezaji wa Spurs. Julai 2019 Los Blancos walikataa ofa ya klabu ya Jiangsu Suning kashfa ya rushwa wakati wa uongozi wake. Diack mwenye miaka 87 pia amekutwa na kosa la kutakatisha fedha ambalo pia alifanya wakati akiwa madarakani, ambapo inatajwa kuwa alikuwa akipokea fedha kutoka kwa wanariadha ambao wametumia dawa hizo ili waruhusiwe dawa zilizokataliwa michezoni ili waruhusiwe kuingia katika riadha, wakiwemo mwanariadha wa Urusi. Anatarajia kutumikia kifungo cha miaka 4 gerezani, sio mitatu, na pamoja na faini ya euro 500,000. Sasa huyu mzee atatoka na miaka 91 Mubali, na miaka 87 sasa.
Atatoka na tambaa, ameingia na fujo zake.
Tumalizie na tetesi za soka basi, hiyo ndio shida ya rushwa Mubali anasema eh. Tumalizie na tetesi za soka ambapo Everton huenda wakakubali ofa kwa ajili ya wachezaji kadhaa akiwemo winga wa England Theo Walcott, winga wa Nigeria Alex Iwobi na mshambuliaji wa Muitaliano Moise Kean mwenye miaka 20, wakati wakitarajia kuongeza nguvu kikosi cha Carlo Ancelotti. Kwingineko, Arsenal bado wanapanga kuongeza wachezaji zaidi kwenye kikosi chao cha kwanza, huku wakiwalenga kiungo wakati wa Atletico de Madrid Thomas Partey, raia wa Ghana huyu mwenye miaka 27, na kiungo mchezaji wa Lyon ya Ufaransa Houssem Aouar mwenye miaka 22, miongoni mwa wachezaji ambao wanawania. Na Barcelona itajaribu kumsajili mchezaji wa nafasi ya ulinzi anayekipiga Man City Eric Garcia mwenye miaka 19, kinda huyu ikiwa ataweza kumuuza Samuel Umtiti na Jean-Clair Todibo. Ni hayo kwenye michezo. Haujanitaja jina langu kulini eh?
Unaitwa David Nkia, sio oh yes. Oh.